Karibu tena katika Mtanzania TV, Mtanzania TV Online, ukiwa na mimi Mr. Updater nikikuletea masuala mazima kuhusu Mtanzania TV. Mtanzania TV, mjue Mtanzania vizuri kupitia Mtanzania TV. Tufollow katika page yetu ya Instagram kwa Mr. Updater, utapata list nzima ya videos ambazo tumerusha, na pia usisahau pia kutufuatilia katika YouTube channel yetu ikiwa inaitwa Mr. Updater au ukiandika Mtanzania TV Online ita display, na pia utapata kuona video zote tulizoziposti toka mwaka uliopita. Na pia nipende kuwapongeza wale wote waliovuka mwaka kutoka mwaka 2016, 17 mpaka sasa hivi tumeingia 18, hawajatoboa. Wenyewe wanakaa homo kumaliza makochi, kumaliza remote ya zile namba zinaisha na pia zinavunjika remote, lakini masuala mazima wamevuka mwaka, na wale walikuwa wanapambana wakafariki, lakini inshallah yote Mungu anajua. Nipende pia kuwapongeza wote wanaendelea kutufuatilia. Hongereni ya kuvuka mwaka. Mr. Display, karibu sana.
Shukran.
Mambo vipi ndugu yangu?
Barida mwamba.
Uko barida?
Yani full ng'ali ng'ali mwamba.
Kauli mbiu yako?
Paka mafuta.
Asante. Tunapaka watu mafuta leo kwa maana kwamba hawa watu tusipowapaka mafuta watatuzoea vibaya. Tunapaka mafuta. Asante. Mafuta haya hayafunikwi kwa maana kwamba tunafuata kauli mbiu yetu ya kuendelea kupaka wale wote ambao hawatoboi, maisha yao hayatoboi, kama na mimi nitatoboa. Toka mwaka 61 mpaka leo tulikuwa na maisha ya kitumwa kabla ya hapo, lakini baba yetu akatupa uhuru, akatupendelea, akasema wanangu, ka uhuru haka kachukueni. Tukasema asante baba. Tumekwenda mpaka leo. Made in Bongo ni majungu, Made in Bongo vigodoro, Made in Bongo kulogana, Made in Bongo visa, watu kushinda vijiweni, sijui ukachukua bwana wa yule, sijui yule kamchukulia bwana wake. Made in Bongo kwa ufupi, malaya, kicheche. Kijana kibongo akijisifu, anajisifu na magrupu ya WhatsApp 12, hamna kitu, hola, maisha yanaenda toka huo mwaka huo mpaka leo hamna kitu. Kijana kibongo akijisifu ana mabwana dazani, hola, hamna kitu. Te. Leo ukiangalia maisha ya mama wa Kiafrika hasa Mtanzania, ukiangalia na maisha ya mwanamke wa kizungu, mwanamke wa kizungu anajua nini maana ya familia. Mtoto mmoja, wawili wanatosha. Mama wa Kitanzania. Mimi nikajua hii ni kliniki, bado nikajua labda hao wamekusanywa kwa ajili ya klabu fulani, klabu ya watoto, mtoto wa mama mmoja huyo, kila mwaka wanatutolesha mayai. Wamepanganaje sielewi. Ndo tulichobakiza nacho, yaani ndo tulichobakiza Bongo, hamna kingine. Maisha sijui mpaka lini.
Sisi pindi wazungu wana design magari haya 2018 ya touch, clutch touch, ufunguo touch, sijui button button, sijui za wipe, sijui nini touch, hili hapa. Na sisi tuna touch yetu hii hapa. Sasa hivi Sumbawanga wakatuonyesha mauwezo zaidi, dude hilo maji kwenye kikapu ndio tumebakizwa humo, hamna. Yani sisi hakuna kitu. Ifikie sehemu natakiwa tubadilike. Haya masuala tutafika nayo wapi haya? Unaenda kwa dunia ya nani? Yaani kama mimi ndo Trump ningewachimbia kaburi moja ni. Ndo maana yake. Yaani mama awe kama nguruwe, atutusha tu. Ukija vijana majungu, malaya, yani hakuna kitu. Ukija ukisema uangalie maisha halisi ya Mtanzania mtaani tunaishi kulogana, kuuana. Yaani tunarestishana tunipisi. Eti amani. Amani wenyewe hamjipi amani wala upendo. Mnataka afu rais wenu awape amani na upendo. Badilikeni, tufikie sehemu tubadilike. La Angelina Jolie Disemba hapa kasherehekea kapati kake fresh kuhusu filamu zake na bado anaendeleza masuala ya kufundisha London uchumi. Huyo msanii wa kike. Msanii wa kike Bongo huyu. Nabadilisha nguo tu. Sio nguo unazozijua. Display upo?
Nipo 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 baba, kuna watu tunahitaji kuwalambisha mafuta baba.
Kaniki iko wapi?
Hii hapa.
Msuli.
Huu hapa.
Ah. Blouse. Asante. Nguo za msanii wetu. Sasa hivi kaamua kujivika kanzu. Sio kanzu hiyo ya kiheshima ile ya msikitini. Kanzu dera. Dera sio kanzu hili. Tasikia. Tasikia. Usipoangalia dada, usipoangalia lazima uje kuwa kama huyu hapa. Ha? We nani huyo?
Ndugu yake.